Wanasema kwamba ukistaajabu ya Musa basi ya Firauni hayatakupita mbali. Leo na kusogeza na bwana mmoja kutoka nchini Australia anaitwa Joseph Gauso. Huyu ni raia wa Australia kama ambavyo nimekujuza. Mwaka 2010 akiwa na umri wa miaka 20 aliamua kufunga ndoa ya kanisani kabisa na mbwa wake aliyekuwa ameishi naye kwa muda wa miaka 5 kabla. Anasema kwamba yeye ni mtu wa dini, anaipenda sana dini, ameona si vyema kuishi na mbwa huyo bila kuwepo na ndoa. Bwana, ushawaisikia hiyo bwana? Basi karibu sana uweze kustaajabu. Sasa nakujuza kwamba taarifa iliyoripotiwa na mtandao wa Daily Mail wa Uingereza Disemba 2 mwaka huu 2010 ilisema kwamba kijana huyo wa umri wa miaka 20 anaitwa Joseph Gauso, raia wa Australia, alikuwa amefanikiwa kufunga ndoa ya kidini kabisa kanisani na mbwa wake. Ndoa hiyo ilihudhuriwa na marafiki 30 pamoja na ndugu wengine waliofika kwa ajili ya kushuhudia viapo hivyo vya bwana Joseph pamoja na mbwa wake. Joseph alisema kwamba yeye ni mtu wa dini, aliona kwamba hatakuwa sahihi kama ataendelea kuishi na mbwa huyo bila kumuoa, na picha zake zilizosambaa mtandaoni zikamwonyesha akimbusu mbwa huyo mdomoni zilizua utata zaidi na kuweka ua lake ni kidogo kwamba inakuwa vipi amemuoa mbwa lakini pia anambusu kabisa kama ambavyo wanadamu tunabusiana. Ili kuwatoa watu wasiwasi, katika maelezo yake Joseph alisema it's not for sexual, akimaanisha kwamba mbwa huyo alikuwa amemuoa si kwa maana kwamba au si kwa lengo la kukutana naye kingono, hapana. Kabla ya ndoa hiyo Joseph pamoja na mbwa wake walikuwa wameshaishi kwa muda wa miaka 5, na hii ilikuwa ni Australia kule. Ndoa ilifungwa kabisa kanisani. Bila shaka inawezekana huko na mtazamo tofauti tofauti, lakini kuna taarifa nyingi pia tumeziona kwenye mitandao. Kama ni mtu ambaye unafuatilia sana mitandao na habari za kustaajabisha, utakuta hata mtu anaoa simu yake ya mkononi anafunga nayo ndoa kabisa kanisani. Mtu anaoa mto wake anaolalia, mtu anaioa na nyumba yake. Lakini pia tumekuwa tukistaajabishwa na watu zaidi wale ambao wanaoana wenyewe kwa wenyewe na wako na jinsia moja. Sasa unajiuliza ndoa hiyo maalumu kwa ajili ya kitu gani na ni nani ameidhinisha ndoa hiyo hadi inafungwa kabisa kanisani? Dunia ina mengi na mengi, ndo hayo ambayo tunaendelea kujuzana. Endelea kusubscribe kwa ajili ya taarifa na maajabu mengine mengi ambayo tutaendelea kukuletea hapa hapa. Usiache kusubscribe, kushare, kulike, kucomment, lakini pia kutumia watu wengine waweze kuja kutazama na kusikiliza pia hizi ambazo tunakusogezea.